Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 28 siku ya leo, kila Mtanzania amepewa fursa ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye atamwakilisha kwa takriban miaka 5, na fursa hii huwa inatokea mara moja tu kwa miaka 5. Hivyo jitokeze ili uweze kuchagua diwani anayekufaa, mbunge anayekufaa, na uweze kutoa nafasi pia kwa rais anayekufaa kwa kumchagua. Maamuzi ni yako siku ya leo Oktoba 28 mwaka 2020. Karibu sana. Mimi naitwa Maria Kalonga, karibu ili niweze kukupitisha kuweza kuangalia yale yaliyojiri katika vichwa vya habari magazetini kwa siku ya leo. Mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele linaonekana hivi kwa uzuri zaidi. Lakini pia upande wa burudani na michezo unaweza ukajionea hivi kwa uzuri kabisa. Gazeti la Daily News, the National Newspaper, katika ukurasa wa mbele unaweza ukajionea hivi kwa uzuri kabisa, na upande wa burudani na michezo pia linaonekana hivi kwa uzuri zaidi. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa iliyoweza kutokea katika gazeti la Habari Leo, tunaambiwa Watanzania kuamua leo. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Na Magufuli anasema uchaguzi usiwe chanzo kuvuruga amani. Ukurasa wa 3, kura ya mapema Zanzibar yafanyika, wenye vurugu wadhibitiwa. Ukurasa wa 4 utaweza kujipatia habari hii kwa kina zaidi. Lakini pia ndani ya gazeti la Habari Leo siku ya leo utaweza kupata jarida la kimataifa lasifu mafanikio makubwa ya JPM, ukurasa wa 3. Na maoni ya muhariri yameweza kutokea pia katika ukurasa wa mbele kabisa, uchaguzi mkuu mwema wa Tanzania tusibahatishe. Na maoni hayo utayapata katika ukurasa wa 6 gazeti la Habari Leo, na hayo yakiwa ni maoni ya mhariri. Tugeuke sasa kujua yale yaliyoendelea upande wa burudani na michezo ndani ya gazeti la Habari Leo. Simba hali tete, ukurasa wa nyuma utaweza kujionea habari hiyo. Vigogo soka vyabeba wapinzani. Na Billnass akiri kuzidiwa kipato na Nandy, ukurasa wa 21, huku TBF yakunwa na viwango vya timu. Ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tunalihitimisha kwa namna hiyo, na tusogee katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa kabisa, Magufuli asisitiza uchaguzi wa amani, ukurasa wa 3, huku Watanzania kuamua leo, ukurasa wa 3. Pia gazeti la Daily News, polisi waimarisha ulinzi. Hayo ni maneno ya IGP Sirro. Katika ukurasa wa pili utaweza kupata habari hiyo katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Tugeuke kuangalia upande wa burudani na michezo siku ya leo ndani ya gazeti la Daily News. Habari kubwa ya michezo, samahani ni ngumu kumeng'enya. Hayo ni maneno ya kocha wa timu ya Simba, ameweza kuzungumza. Lakini nahodha wa timu ya Simba pia Bocco anasema Bocco asafisha hali ya hewa unahodha Simba. Ukurasa wa nyuma utaweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Kiduku toa kiduku kutana na Mthailand, ukurasa wa nyuma pia gazeti la Daily News, the National Newspaper. Utapata habari hiyo ambayo inatuhitimishia rasmi uchambuzi wa magazeti. Tuliangalia yale ambayo yametokea katika kurasa za mbele, lakini pia tukaangalia yaliyotokea katika upande wa burudani na michezo katika magazeti yetu yote mawili. Mimi naitwa Maria Kalonga. Mimi naelekea kupiga kura, sijui wewe unaelekea wapi muda huu, lakini kubwa zaidi ni kusihi tu uweze kusogea katika kituo chako cha kupigia kura na uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya nchi yako ya Tanzania. Matukio yote yanayohusiana na upigaji wa kura tutaweza kukufahamisha kwa undani zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Daily News, lakini pia Habari Leo, Facebook Habari Leo, bila kusahau Daily News. Twitter pia tunapatikana kama Habari Leo pamoja na Daily News. Nikutakia asubuhi njema.